Kitu cha kwanza kabisa, mwanamke anatakiwa kujua mbinu zake. Manake akishajua mbinu zake atakuwa na uwezo wa kutambua wajibu wake ni upi. Namaanisha nini? Nachomaanisha ni kwamba mwanamke akishajua ana thamani ipi katika jamii, atakuwa na namna nzuri ya kuweza kujua anaanzia wapi kudai haki zake pale anapoathiriwa na mila na desturi. Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa mwanamke anatakiwa aweze kutembelea katika channels za kisiasa kwa maana ya mahakama, wanasheria na viongozi. Pale mwanamke anapodhulumiwa haki yake ya kufanya maamuzi kwa maana ya kuathiriwa na mila na desturi, inabidi ajue ni wapi alipo tatizo lake. Jamii nyingi zimekuwa na kasumba ya kuweza kuwadhibiti wanawake na kuwaziba nguvu wasiweze kuwa na maamuzi yao kulingana na mila na desturi kwa kutokana na mfumo ambao ushajengeka. Lakini akishatembelea uongozi akaeleza shida yake pale ambapo ameminywa haki yake, atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kusaidiwa kwa maana ya uongozi wa ngazi ya mtaa. Lakini pia kama amedhurika vya kutosha kutokana na mfumo ambao upo wa kimila ambao una mila na desturi mbovu, kitaalamu tunaziita the erratic beliefs, anapaswa kuweza kuangalia madawati ya kijinsia kwa maana ya ustawi wa jamii wa wilaya pamoja na washauri wa kisheria. Kupitia chaneli hizi atapata mwongozo mzuri kuhusu taratibu, wapi aanzie, wapi aende, mwisho wa siku aweze kupata haki yake. Lakini pia ni washauri wanawake, anapopata changamoto ya kuweza kudhibitiwa uhuru wake kufanya maamuzi kutokana na sababu ya kimila au ya desturi, kwa maana ya mfumo dume, unyanyapaa wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia, kwa maana ya gender based violences, anapaswa kuweza kusifikia mamlaka mara moja ili aweze kusaidiwa. Tofauti na hapo, asipovunja ukimya atapata madhara, ila akivunja ukimya ataweza kusaidika na kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kujisaidia. Kwa kumalizia ni kwamba mwanamke ni jembe, wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ili waweze kusaidiwa lazima watambue wajibu wao. Haki inaendana na wajibu, hakuna haki bila wajibu. Wanawake watimize wajibu wao ili pale unapovunjwa wajibu wao na haki zao zinapovunjwa waweze kuweza kufikia vyombo vya sheria kudai haki. Haki haiombwi, haki inadaiwa.